Albahar ni karamu, eh? Bahari ni karimu, inatoa vingi, inatoa vyote. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyokadiria lazima maisha yetu yaende kwa bahari. Ndio basi tukawekwa 15% bara au 25%, baadhi ya wanasayansi wanasema hivyo. Asilimia zilizobaki 80 75 ni bahari tupu.
Kwa kupotea kwa aina ya vitu kupotea jambo gumu.
Ni jambo gumu, isipokuwa watawala wao lazima wachukue tahadhari, ni tahadhari zao, sio vibaya, ni tahadhari. Ni tahadhari kwa fikra, lakini kwa fikra za kidini huko bahari. Ndio maana Mtume akaambiwa kwamba walbaharu fil karam.
Yani
Mtume kafananishwa na bahari katika nini?
Karibu.
Ukarimu, kwa maana bahari inatoa kila kitu kwa binadamu, kile anachotaka, na bahari ndio tajiri kuliko kitu chochote. Na vinavyopatikana baharini huko hatuwezi kuvipata hata kidogo. Na nini?
Wadahri fi himam.
Na pia ni kama dahari katika hima. Wewe unajua maana yake ni kwamba wakati ukikutaka au subiri wala ukuchagui. Hima wakati ni kubwa. Hima jamu himma tu.
Muhimu au
Hima hima. Unajua hima
inatumika.
asila shuhuda. Hima ni kama vile, kwa nini amfananishe mtume na wakati? Tena wakati fil himam, katika hima.
kama ule mstari waliosema an yakuna himmatu fil ibadi wa tilawati alquran, katika yale mambo 10
Ayakuna himmatahu, huwa hima yake
fil ibadi wa tilawati alquran.
fil ibadati wa tilawati alquran, fi ibadati wa tilawati alquran. Sasa ile
Himma ukasema hii kama hobi.
hobi
Sasa ndio kusema kwamba Mtume ni kwamba ni tafsiri hapa ya hobi.
tutafsiri kwa tafsiri ya jumla kwamba wakati unapotaka jambo lake, nafahamu, hauangalii huyu ni mkubwa au mdogo. Si unaona hata kama una umuhimu mkubwa kwa watu, lakini wakati wako umeisha, unaondoka duniani, si ndivyo? Una umuhimu kabisa na watu, wakati wako ukifika unaondoka duniani. Sasa kazi ya wakati na namna wakati unavyofanya kazi ni kwamba hauchagui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sheria za Mwenyezi Mungu alikuwa kama wakati unavyofanya kazi. Nafahamu kwamba kwenye sheria za Mwenyezi Mungu alikuwa mkali. Kwenye mambo mengine haya ya kibinadamu, muamalati na nini, lakini ikiwa ni sheria za Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapindishi, kama wakati ambapo hapindishi.